Baada ya lori walimokuwa wakisafiria kupoteza mwelekeo na kuanguka katika mto Ena katika barabara ya Embu kuelekea Meru. Kwa mujibu walioshuhudia tukio hilo, ajali hiyo ilitokea baada ya lori hilo kujaribu kukwepa gari jingine lililokuwa likiendeshwa kwa kasi.
Ndio hali walioamkia wakazi hawa Embu baada ya lori hili kuanguka mtoni Ena katika barabara ya Embu kuelekea Meru. Tukio hili lilitokea wakati dereva wa lori lililobeba saruji alijaribu kuepuka kugongana na gari jingine ambalo linasemekana lilikuwa likijaribu kupita gari jingine na kupatana na lori hilo.
Mimi nilikuwa nimeketi pale mahali penye ninabebea mbao. Sasa mimi nilisikia kururu kururu kururu, nikaona lori ya blue ikakuja karibu na daraja, ikakuja karibu na daraja, ikashika ile chuma ya mwisho, ndio nikaona lori imezunguka, halafu ikaanguka ikaanguka ikaanguka, ndio sasa imeingia ndani ya maji.
Walioshuhudia tukio hilo walieleza jinsi walivyosikia mlipuko mkubwa wakati lori hilo lilipoanguka mtoni na hivyo kujibu haraka kusaidia kuokoa abiria kutoka katika hali ya hatari.
Tumekuwa tukilalamika kwa muda mrefu ya kwamba hii barabara tunataka kuona ikiwa imepanuliwa kidogo ili kupunguza zile ajali zinatokea hapa mara kwa mara. Alafu ukiangalia kwa hii daraja hapa kuna pahali imepasuka na tunalalamikia serikali tukitaka ikuje itengenezwe mapema ili kuzuia ajali zingine kama hizi zisije zikatokea hapa. Kumekufa watu wengi sana na kuna wengine wamekuwa na majeruhi mengi kwa sababu ya hii barabara kukua mbovu.
Lori hilo lenye mzigo wa saruji lilisalia katikati likizama nusu katika mto uliofurika, ikionyesha uzito wa tukio hilo. Kamanda wa polisi wa kaunti ya Embu Nicholas Maina alithibitisha kwamba abiria wa lori hilo walikuwa wanaume wawili na mwanamke ambao waliondolewa haraka kutoka kwenye gari lililokuwa nusu limezama.
Wale watu walikuwa ndani, kulikuwa na mwanamke ndani na dereva na mwanaume. Hao ndio waliweza kuokoleka na walitoka wakiwa wazima wakapelekwa hospitali.
Kulikuwa na watu watatu kwa gari, alafu dereva ametoka. Wawili wametolewa, kulikuwa na mama na baba. Wametolewa kwa maji.
Watatu hao sasa wanapokea matibabu katika hospitali ya Tenri Ena katika kaunti ya Embu. Martin Macharia, Look Up TV.